Bwana, mambo vipi? Mambo vipi? Hii ni Macho Media. Instagram tunapatikana Macho TV 24/7 na YouTube ndio tunapatikana Macho Media, lakini Macho TV ndivyo ambavyo mic inavyosoma, na tuko katika mitaa mbalimbali kwa ajili ya kukupa taarifa zinazotoka kwa wananchi ambao wameguswa na msiba mzito ambao umetokea tarehe 17, msiba ambao wananchi kwa maono yao na kwa mazingira yao wamesema wana mengi ya kuyasema na kukumbuka juu ya mzee wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Na sehemu ambapo nilipo, naamini wale ambao nitakaozungumza nao basi wenyewe watajitambulisha kwa majina yao, then watasema namna gani ambavyo wameguswa na msiba, lakini pia wamepokeaje uongozi wa Mheshimiwa Mama Suluhu Samia Hassan. Naam kabisa, ngoja nikupeleke moja kwa moja kwa wale ambao naweza nikazungumza nao ili uweze kuwasikiliza mwenyewe yale waliokuwa nayo moyoni. Karibu sana. Hii ni Macho TV, YouTube tunapatikana Macho Media na Instagram Macho TV 24/7. Karibu tuendelee ili upate kile ambacho unapaswa kukipata. Macho yameona, na amini nao utakuwa umekiona kile ambacho macho yameona. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mariam Ali Habibu Uthman Wanganika, najifunza katika madrasa Kadiria Mabibo. Pokea taarifa za kifo za Rais Joseph John Pombe Magufuli. Nilikuwa nampenda, elimu bure, kwa nasikitika sana.
Kwa majina naitwa Ramadhani Hashim Ramadhani. Kusema kweli nimepokea taarifa ya msiba ya rais wetu Rais Joseph John Pombe Magufuli. Kusema kweli imetusikitisha sana kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anatutetea sana wanyonge na mtu ambaye alikuwa anapenda ukweli wa kila mwananchi na ni mtu ambaye anapenda maendeleo kwa jamii, na tunamwombea Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi, amin. Kwa awamu hii tumempokea vizuri mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu kwa kuwa rais wetu kwa sasa, kwa sababu tumeona utendaji wake wa kazi pindi alipokuwa na Jemedari Magufuli, na tunamwombea Mwenyezi Mungu amlinde kwenye kazi zake na ampe nguvu kwenye kazi zake. Tuna imani tupo pamoja naye kushirikiana kwa kila jambo na kwa kila hatua inayoendelea. Amin.
Lakini pia tukiwa na hali hiyo ya majonzi, bado tunashukuru, japo Tanzania imezizima zii, lakini pia tunashukuru. Mimi nikiwa kama mama nashukuru sana kwa nafasi aliyopewa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye kipindi cha kiongozi wetu, kipindi cha madaraka ya kiongozi wetu huyu John Joseph Magufuli, yeye akiwa makamu wa rais. Lakini leo hii tarehe 19 mwezi wa 3 2021 ameenda kuapishwa yeye kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kikubwa mimi nina imani na Mama Samia Suluhu Hassan, na ninawaomba Watanzania wote pia tuwe na imani naye. Kubwa tushirikiane naye katika kila jambo. Mimi nina imani kwa pale alipopaacha Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, basi na yeye ataendeleza pale, au inawezekana akafanya zaidi ya pale. Kikubwa ushirikiano.